Kenyan chefs can also cook Chinese cuisine.
Tukio la vitisho vya kimtandao nchini limefikia viwango vya juu zaidi vikiongezeka kwa asilimia 201.7 huku watumizi, uhifadhi na uendeshaji wa taarifa kupitia mtandao wa kompyuta ukipenda yani cloud computing yakiongezeka maradufu barani Afrika katika robo ya mwisho wa mwaka. Wakizungumza na wanahabari hapa Nairobi wakati wa maandalizi ya hafla 17 ya utoaji wa tuzo za CA zitakazofanyika kuanzia Novemba 19 hadi Novemba 21 mwaka huu katika mji wa Naivasha, wataalam wa teknolojia na wadau wa sekta hiyo sasa wanaitaka serikali kuharakisha juhudi za kuimarisha ulinzi na udhabiti wa mifumo ya kidijitali kupitia sera zitakazotoa kipaumbele na kuunga mkono ubunifu wa kampuni changa.
A big thing which is in every institution in terms of consumption. One of the things we noted was cloud computing still leads the way. It's cited at 61% most organizations in their projects. Artificial intelligence came 54.8%, with big data analytics at 43%, and cybersecurity. It's still a big thing in organizations as we adapt new technologies.
Seen startups really building AI solutions to solve the problems of Africa, to solve the problems of Kenya. So AI has really broadened our space, especially with now women and the young generation. We're seeing a lot of women coming up and becoming even developers, becoming IT leaders, and they are winning and coming to the forefront.
Maafisa wa huduma ya kitaifa ya